Ni asubuhi na mapema, mwanadada Kayla anawasili chuo. Anapokelewa na rafiki yake muda mrefu Chris. Mwenyeji wake ambaye watakuwa wakikaa pamoja hostel ni Natalie. Anafika na kumpeleka hostel. Yupo mwamba mmoja anaitwa Ini. Kwao ni mboga saba. Yeye na baba yake wamekuwa hawaelewani kabisa kwa sababu mshua alimnyanyasa mama yake mzazi na kumtimua ndani ya mjengo huo. So hapa anafika zake home, anakuta baba yake katimba home kwake muda mrefu akimsubiri. Mshua anamuuliza, kijana, ulikuwa wapi? Kijana anamwangalia tu mshua wake bila hata kumpa majibu. Mshua ndiye ana provide kila kitu kwa huyo Ini na ameweka mazingira fresh kijana atambe, ikiwemo kumpangia mjengo maana, na hiyo kwake sio kitu kwa sababu anaamini hayo ni majukumu ya baba kwa mwanae. Sasa mzee hajafurahishwa na matokeo ya mtihani aliyopata Ini, na Ini naye haonyeshi kujali kabisa. Mshua anaamua kumchana live, kama hatasoma kwa bidii basi atasitisha msaada wake kwake, na Ini naye anaamua kumchana Mshua kwamba hahitaji msaada wake kwa sababu mama yake yupo. Mshua anabaki anashangaa, kijana amevurugwa na nini huyu? Chris amekuwa akitamani sana kuwa karibu na Kayla, lakini baada ya kila mmoja kuwa na mingo zake wakapotezana. Sasa Kayla amejiunga chuo ambacho anasoma Chris, na Chris naye akiwa ni mwenye furaha anajiandaa akipigilia zake unyunyu fulani wa maana, unukiaji muhimu mzee. Sasa blessings za kutosha anazipokea kwa mshikaji wake, anakwenda kukutana na Kayla. Anafika anakutana na Kayla akiwa katika bad mood baada ya kupokea taarifa ya mtu ambaye alikuwa akimdhamini katika masomo yake amefariki. Furaha inakosekana kwa Kayla, anaona kabisa inawezekana maisha yake ya chuo yakawa magumu sana, huku marafiki zake Ini akiwemo Natalie wakimchana Ini, imekuwaje amefeli General Studies, mwana kaangu F katika hilo somo. Kwa kuwa Ini hayuko sawa, anawaambia kwamba hataki kusikia habari za masomo kabisa. So wao wakaamua kuzungumzia ishu tofauti kabisa. Hawa jamaa kumbuka kwamba wamepanga kuandaa party fulani hivi classic. So mwana pesa ipo, so kugharamikia vitu vidogo sio shida zake. Hapa amenunua zake perfume za bei mbaya kinoma. So moja kwa moja Natalie anaamua kuchukua mojawapo, huku Kayla yupo kitandani muda wote hana furaha, na Natalie ambaye ni roommate wake anamkuta Kayla amelala kitandani hana furaha. Anaamua kurejesha furaha yake kwa kumpa zawadi ya perfume ile ambayo alichukua kwa Ini, anaamua kumpa kama zawadi. Kesho yake yupo zake mgawani akijitetea kwa msosi, mgawa ambao Ini naye yupo pale pale katulia zake anachezea simu. Anafika rafiki yake Chris, anamkuta mwanadada anakula msosi wa bei che, yani msosi wa bei che kwa haraka haraka inaweza kawa ni wali maharage tu pale chuo. Na Kayla anamweleza Chris kwamba anafanya hivyo ili aweze kubana kiasi cha fedha ambacho kitaendelea kumfanya aweze kusurvive akiwa chuo, kwa sababu tu aliyekuwa akimdhamini hayupo tena. Chris anaona kwa nini iwe hivyo, ile kutaka kujikuta anajiweza kumsave dent ili aweze kuwa vizuri, anajipiga zake sati, anajikuta hana hata mia kabisa, anaamua kucheza mazima. Kayla akiwa anaendelea kupata msosi, wanatokea masista du wa chuo, ndio anapata wazo la kutaka kuiuza ile perfume ya bei ghali kwa bei ndogo. Katika kubagain, kwa sababu Kayla hela hana, anashushwa bei kinoma. Sasa pembeni Ini anasikia kila kitu, anashangaa kusikia perfume aina ile kuuzwa bei ndogo kiasi kile, yani ni kama perfume ya 50,000 iuzwe 8,000. Baada ya Ini kumsanua Kayla, Kayla anaamua kupiga chini kuiuza perfume, kitu ambacho masista du walimind sana Ini. Baada ya hapo Ini anafika kumuona rafiki yake Natalie hostel. Kayla anafungua mlango, anashangaa kumuona Ini, akihisi kama mwamba, mbona kama anamfuatilia hivi. Ndipo anatokea Natalie na msala unakuwa ni mzito kinoma baada ya Ini kumweleza Natalie kuhusu Kayla kutaka kuiuza perfume bei ghali kwa bei ya hasara kabisa. Ini hakujua kabisa kama ile ni perfume yake, na Natalie naye anashangaa imekuwaje perfume ambayo amempa zawadi anataka kuipiga bei, na hapo ndipo Ini anagundua kwamba kumbe ile perfume ni yake na anaamua kuondoka. Mshua wake Ini anafika tena nyumbani kwa mwanaye kumpa taarifa kwamba anakaribia kufunga ndoa nyingine na anataka Ini awe ni best man wake. Ni jambo ambalo lilimkera sana Ini kwa sababu mshua alimnyanyasa sana mama yake na akaamua kumtimua, na ndio jambo ambalo linaendelea kuleta tofauti baina yao. Ini anampandishia sauti mshua wake, anamchana mzee kuwa haitokaa itokee yeye kufika kwenye hiyo harusi yake. Kesho yake mama yake anampigia simu Ini na kumwambia akubali tu na kumheshimu kwa sababu ni baba yake, lakini Ini anakataa katu katu kukubaliana na vitendo ambavyo baba yake amekuwa akifanya. Baada ya kutofautiana na kusameana, our roommate bana, stories zikawa zinaendelea. Natalie anamconvince Kayla kuhudhuria party yao, lakini Kayla anaona kwake kiingilio ni too expensive kinoma. Hilo alikuwa tatizo kwa Natalie kumlipia roommate wake, naye akaenjoy kidogo bwana. Lakini hii ndiyo party ambayo best friend wake ambaye amekuwa akiact as mpenzi wake Chris alimwambia asitimbe kwenye hiyo party, lakini Kayla akajaribu kuzuga pale kwa Natalie kwamba ana tatizo na hata kwenda kwenye hiyo party. Lakini kesho yake bwana, Ini akiwa na mshikaji wake Hapo nje wanamsubiri Natalie hostel. Nyuma yake Kaila naye anatokea bwana, amebadilisha mawazo kwamba naye anataka kuhudhuria hiyo party. Mwisho wa siku bwana, Ini akawa anamtazama Kaila juu mpaka chini kwa mavazi ambayo alikuwa amevaa kwa dharau pale, lakini mwisho wa siku akaamua kwenda bwana kwenye party. Ile kufika kwenye party bwana, ukisikia kibango kilikuwa expensive, basi hiyo itakuwa ni kwake bwana. Kwa wengine hasa shida zao bwana, wao ni full kuenjoy tu, watoto kumwaga, kila mtu na demu wake. Ini yeye yupo mpweke, Kaila nao anaona aelewi, anatoka zake nje na Ini naye anaamua kumfuata bwana pale, huku Chris naye aelewi, anapiga simu kibao sana kumtafuta Kaila, lakini ngoma imezimwa. Huku Ini naye na Kaila hawa wawili ni kama bado haziivi sana. Sasa wakawa nje pale night club wanaangaliana. Ini anamtazama Kaila kwa dharau juu mpaka chini, anaamua kumuuliza Kaila ni kwamba kama anaonekana ampendi hivi, lakini Kaila anaonekana kutojali. Kaila anaamua kumchana Ini kwamba wanaume ambao wanaongea sana kwa mwanamke huwa hawavutii kabisa. Ini naye anadai bwana ni bora abaki single maisha yake yote kuliko kuwa kwenye mahusiano na mwanamke ambaye ni aina yake. Bana hapa ni both team to score bwana, yani GG. Wanarudi zao home wote wakiwa hoi. Natalie na bebi wake ni wenyeji bwana, wanaamua kwenda kulala na Kaila anabaki pale akiwa na Ini. Asubuhi inafika, Kaila anajikuta yupo kitandani, lakini pembeni yake anamuona Ini anafoka balaa, anajikuta yupo tofauti kama alivyokuwa jana usiku. Anahisi Ini ndiye amefanya kitendo kile, lakini Natalie anajibu kuwa ni yeye ndiye ambaye alimbeba mpaka rumu kwa mwana. Ini anaamua kumtimua Kaila pale chumbani kwake, ile kutaka kulalia mtu ambaye alikuwa ameulalia Kaila anautupa, akihisi kwamba ni mtu ambao una harufu mbaya kinoma. Asubuhi Chris anamsubiri getini Kaila kwa ghadhabu kubwa sana. Baada ya Kaila kumchana, alikuwa kwenye party na alilala nyumbani kwa Ini. Chris akamaindi kinoma, akaamua kusepa. Kesho Chris anaamua kumfuata Ini na kumchimba beat kinoma, akae mbali na Kaila, jambo ambalo limfanya Ini kumfuata Kaila kumwambia amwambie rafiki yake akae mbali naye. Baada ya Ini kuferi General Studies, mama yake anamkumbusha kutafuta mtu mwingine atakayemsaidia kufaulu vizuri masomo yake. Pale chuo, lecturer akiwa darasani akigawa mtihani, anamsifia Kaila baada ya kufanya vizuri kule mtihani wake, na raundi hii ameferi tena bwana Ini, na marafiki zake wanaamua kumcheka pale. Ini akaamua kumfuata Kaila kwa ajili ya kutaka kuweza kufundishwa, lakini Kaila akakataa katu katu kabisa, licha ya kwamba Ini alimwambia kwamba atampa pesa yoyote atakayoitaka. Kesho yake Ini anamsubiri Kaila wakati anaingia chuo. Kaila anamkataa tena, akiwa amekaa na marafiki zake anamfuata Kaila, bado anamchomolea. Wenzake wanamcheka tu na kumwambia kwamba kama vipi atafute mtu mwingine, lakini Ini anasema kwamba anafanya vile ni kwa sababu mama yake amemwambia atafute mtu wa kumsaidia. Kesho yake anamkuta class Kaila anasoma akiwa na zawadi amemletea, lakini Ini baada ya kufika tu na kukaa kwenye dawati, Kaila anaamua kutembea. Natalie anaamua kumsaidia Ini na kwenda kumwombea kwa Kaila ili amfundishe, ndipo Kaila akaamua kukubali kwenda kumfundisha. Chris bado hana imani kabisa na Ini, anahisi jamaa huenda akamwahi. Rafiki yake Chris amekuwa akimwambia kila siku kama anahisia naye basi afunguke, lakini mwana amekuwa timbulo bwana, domo lake ni zito kinoma. Kazi ya kuanza kumfundisha Ini inaanza, lakini kila njia Kaila anayoitumia ili Ini aelewe imegonga mwamba. Anamuuliza Ini ana tatizo gani, mbona kila njia ambayo anajaribu kuitumia mambo yaendi? Ini anamficha pale, anamwambia kwamba hakuna tatizo. Basi bwana Kaila anaamua kuendelea na majukumu yake kumfundisha Ini. Matunda kidogo kidogo yanaanza kuonekana, furaha na ukaribu ndani yao unaanza kuonekana, jambo ambalo linamkera sana Chris kwa kuona kama akizembea huenda akamkosa kabisa Kaila. Basi Kaila anatolewa out mgawa wa kifahari, analetewa zawadi mara kwa mara, misosi ya maana, na raundi hii ananunuliwa zawadi ya saa, na dalili ya kumpenda mchizi inaanza kumchanganya mwanadada. Anaotaota sana usiku bwana, na Natalie anashangaa kumuona Kaila mbona yupo katika hali tofauti kabisa asiyomzoea. Chris anaamua kupanga siku ya kwenda kumwambia ukweli Kaila kwamba anampenda, huku Ini naye akiwa na Kaila anaamua kufunguka kuwa anampenda bwana Kaila. Sasa which is which, kidogo wachapane madenda pale, na Chris anatokea na kuingilia, anampanchi ngumi Ini, inakuwa ni vurugu pale, na Chris anaamua kufunguka ukweli kwa Kaila kwamba anampenda na siku zote alikuwa akimpenda toka zamani. Kaila anaamua kumwambia ukweli kwamba yeye ni kama kaka yake na waendelee tu kwa marafiki, kumpenda kama anavyofikiria itakuwa ni uongo, ila anakiri kwamba ana hisia na Ini. Ini naye anaambiwa ukweli kwamba kama kweli anampenda basi asubiri kwanza, ila sasa wanaweza kuendeleza tu urafiki wao. Ini akakubali bwana, na mwisho wa siku matokeo yanatoka, wanajikuta Chris pamoja na Ini wote wamefaulu bwana, wanakuwa washikaji na mzigo unakuwa umeisha kwa namna hiyo. Bonge moja la movie inaitwa Me or You.
Yes, ni moja kati ya story ambazo zinawatokea watu wengi katika jamii ya Kiafrika. So kama umeenjoy basi usisahau kusubscribe, turn on notification.